Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady, baby mama wa zamani wa Diamond Platnumz, mke halali wa Shakibu wa sasa. Moja kati ya posti ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kuposti picha safi kabisa, na baada ya kuposti picha hizo akiwa kwenye mapozi tofauti tofauti, alikuja akaandika moja kati ya ujumbe. Ujumbe huu ni kwa ajili ya Ijumaa hii, tukiwa tumebakiza siku chache kabisa kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa RAMADHANI, na ni Ijumaa ya mwisho kwenye mwezi mtukufu huu wa RAMADHANI. Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja akaandika moja kati ya ujumbe. Ujumbe huo Zari ameuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Zari the Boss Lady alikuja akaandika ujumbe huu hapa akisema hivi, hebu acha tunukuu kutoka kwenye ukurasa wake huu. Amesema hivi: leo ndio Ijumaa ya mwisho ya RAMADHANI hii. Leo ndio Ijumaa ya mwisho ya RAMADHANI hii. E Mwenyezi Mungu, yakubali maombi yangu, funga na ziwe nuru kwenye nafsi yangu inayonibeba. Na ziwe nuru kwenye nafsi yangu inayonibeba kupitia milango ya jaa. Eme. Mwenyezi Mungu, zikubali funga zetu, zikubali funga za Zari the Boss Lady na zikubali funga za kila mmoja. Kama amefunga ipasavyo, Mwenyezi Mungu zikubali funga hizo, ikiwa ni Ijumaa ya mwisho kabisa ya mwezi mtukufu wa RAMADHANI. Zari the Boss Lady ameweza kuandika moja kati ya ujumbe huo akiomba Mwenyezi Mungu azikubali funga, ayakubali maombi yake, ayakubali maombi ya kila mmoja aliyefunga ipasavyo, aliyefunga ipasavyo. Mwenyezi Mungu yampaswa ayakubali maombi hayo. Zari the Boss Lady ameweza kuandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Amekuwa akiandika jumbe mbalimbali hususan mwezi mtukufu huu wa RAMADHANI. Zari amekuwa akiandika jumbe mbalimbali, lakini baadhi ya mashabiki hapa naona wamekuja kaandika maoni yao, akasema kama huyu akasema kwamba kama kuna mtu maarufu nampenda ni Zari the Boss Lady, basi ni namba moja. Kama kuna mtu maarufu ambaye anampenda basi ni Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema inshallah, basi Mwenyezi Mungu amesikia kilio chako my beautiful Zarina. Lakini huyu akaja akasema amina, akaweka emoji za kushukuru akasema inshallah. Lakini my sister, na kuombea Mwenyezi Mungu azikubali funga zako, alhamdulillah. Akaweka emoji za makopa kopa. Lakini eme, Mwenyezi Mungu na azikubali na azijaze, amina amina amina. Lakini huyu aliweka emoji tu za watu wakiwa wanaswali inshallah. Lakini huyu hapa akaja akasema amina labi azipokee funga zetu. Lakini amina, mashallah jamani, mashallah jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema alhamdulillah. Lakini my lover, huyu akaja akaandika maoni yake akisema kwamba hakika Zari umekuwa ukiandika jumbe nzuri na za kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Lakini my sister Zari, mimi ni shabiki yako sana toka kitambo na kufuatilia sana. Napenda unavyoishi, una baya na mtu, ila ninakuomba unipe hela ya mtaji dada yangu, na kuomba sana nisaidie. Moja kati ya shabiki yake hapa amekuwa anamfuatilia sana, anamkubali sana, lakini ombi lake pekee anaomba pesa. Anahitaji ajikwamue hapo alipo na asogee, lakini ala atuwezeshe tumalize kwa salama. Ala atuwezeshe tumalize kwa salama. Idi itakuwa lini jamani? Lakini I love you so much. This beautiful lady. Huyu akaweka I love you so much. Lakini huyu akaja akasema kwamba my God answer all your prayers. Mjibu kila anayekuomba. Akaweka emoji za kushukuru. I did want this RAMADHANI to be because I love you the way you save a smartness, fashion and energy all together.
Kisha akaweka emoji za makopa kopa. Lakini eme mashallah, lakini Ijumaa Mbala Kabusri, ikiwa ni Ijumaa ya mwisho kabisa, Zari ameweza kuandika ujumbe huo jamani.